Ya leo tumepokea wageni ambao walikuja kwenye East Africa LPG Expo kwa ajili ya shughuli ambayo ilikuwa imeendelea, na leo wamekuja kututembelea katika kiwanda chetu. Ya sisi kama wazalishaji na wasambazaji wakuu wa gesi tumewakaribisha, wameona tunavyofanya, wameona shughuli tunazozifanya, mitambo yetu ya kisasa kabisa. Tunajaza gesi kwa kufuata ubora, tunajaza gesi kwa mitambo ambayo imethibitishwa yenye viwango. Gesi yetu iko vizuri na tunawahakikishia wateja kwamba bidhaa wanaoipata ni sawasawa na matarajio na thamani ya pesa yao. Kwa hiyo wageni wetu wameona, wamefurahia kuona jinsi tunavyofanya kazi, wameona mitambo yetu ya kisasa, wameona tunavyohifadhi gesi, tunapojaza gesi kwenye mitungi, wameona shughuli zetu mbalimbali na wamefurahia kujua na kuona ufanisi wa kazi ambao tunafanya.
Tanzania tumebahatika kwamba tuna fursa ya kuwa na gesi nyingi. Kwa hiyo shughuli hii haswa sisi tumekuja hapa ni kama ziara ya site survey kuona na kujifunza nini Oryx wanafanya. Wito wetu sisi ambao mimi ni ma-contractors na kwenye sekta hii ya LPG ya oil and gas, tunaona kwamba imefika muda mzuri sasa wa fursa Tanzania kuendelea kuweka promotion ya gesi yetu, lakini vile vile matumizi ya gesi kuhakikisha yanawafikia watu wengi na wananchi wengi Tanzania.
Mazingira ya kijijini walikuwa wanatumia mwingi sana kwenda kutafuta kuni, na pia hata wanafunzi watoto wa kike wengine walikuwa wanatumia muda mwingi sana na kuacha masomo. Lakini sasa hii nishati ya gesi imekuwa chanzo kikubwa sana cha nishati kwa matumizi yote yanayohitaji nishati majumbani. Lakini sio hiyo tu, pamoja na kwenye matumizi ya kwenye magari. Gesi sasa hivi tunatumia kama compressed natural gas kwenye matumizi ya magari. Lakini pia gesi hii ina faida kubwa kwa sababu Tanzania kama nchi tumegundua gesi ya kutosha. Gesi imetumika kuzalisha nishati ya umeme, tofauti na nishati zingine ambazo tulijitegemea sana kwenye kuzalisha kama maji, ambayo sasa kuna changamoto za ukame na athari za kimazingira.
Inaongeza nafasi na fursa za kibiashara kwa Mtanzania wa aina yoyote na level yoyote, kwa sababu haiishii tu kuwa msambazaji mkubwa, unaweza kuwa msambazaji mdogo, yani retailer ambaye unamuuzia mteja wa nyumbani au mahotelini gesi. Kwa hiyo inafungua nchi kiuchumi na mzunguko utakuwa mkubwa zaidi, hususan kwa sababu pia makampuni ya nje ya nchi yanataka kuwekeza ndani ya nchi. Kwa hiyo imefungua mipaka ya nchi kwetu.
So this is one of the two facilities that we are visiting this time round on behalf of the East Africa LPG Expo Tanzania 2023. So usually when we organize events, we want to do site visits so that our exhibitors and all the delegates can understand the local facilities a little bit better and try to work together to make the LPG industry stronger, safer for everybody.